Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni kwa uhakika. Nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play.
Kwanza tunawapongeza Mbeya City kwa kuja Dar es Salaam na kushangaa flying over, umeelewa eh? Wameiheshimu Yanga, wameheshimu mpira, wamecheza kistaarabu, lakini dakika zote 90 walikuwa nyuma, kwa maana walikuwa wamepaki basi. Tunawaheshimu kwa hilo. Na hiyo nguvu yote wameitoa wapi? Ni kwa sababu upande wa pili waliwaahidi kama watapata ushindi au wakitoka sare kuna vitu wataondoka navyo, lakini mwisho wa siku tumetibua sherehe yao. Hii Yanga ni klabu kubwa, Yanga ina heshima yake. Unapokuja kwenye uwanja wa Taifa, na tumeshaziambia timu zote za mikoani, unapokuja Taifa, uwanja wa Taifa ni kama kitanda. Hakuna mwali anayetaka kulalia kitanda anakiogopa kwa sababu anajua shughuli yake. Kwa hiyo tunawaambia timu za mikoani wanapokuja Dar es Salaam wawe na heshima. Hiki ni kitanda. Kama wanajiamini wapande kitandani, wafuataona kitakachowakuta. Baada ya kukugea hizo password, tuje katika swali lako. Ni kweli kama mlifuatilia mechi iliyopita nilikuja na barua kwa maana ya kwenda kutoa posa, lakini kwa bahati mbaya ile mechi iliisha kwa sare. Unajua ndoa ni jambo la heri, ndo ni jambo jema, lakini uwezo katoa posa wakati timu yako imepata sare, yani nusu ushindi. Nikasema no, haiwezekani, acha hii barua nirudi nayo, kuna siku nitaitega itakubali. Mzigo, tulieni, mzigo ndani ndani pia kuna mzigo. Huu mzigo uliokuwepo ndani ni kwa ajili ya miwani ya kusomea, sawa eh? Mzigo upo, mshengangu, hebu naomba shika hii. Huu ni mshengangu jamani eh? Barua ni hii hapa na itasomwa. Si tumeshinda?
Tumeshinda. Huyu hapa mshenga. Mshenga huyu hapa.
Yupo kumbe. Basi atapelekewa tu huyu. Unaweza kusoma? Basi atasoma afu atamkabidhi huyu ili iweze kupelekwa. Isome hii barua jamani.
Sawa vizuri kabisa.
Jamani, hii ni heshima eh? Ni swala la ndoa, jambo la heri, sawa eh?
Bismillah.
Twende haraka haraka.
Jimmy Kindoki SLP 2020 Dar es Salaam Tanzania.
Naam.
Ili barua iliandikwa tarehe 9. Yahi maombi ya uchumba na ndoa.
Yes.
Husika na kichwa cha habari hapo juu. Mimi Jimmy Mtanzania mwenye umri wa miaka 30 plus.
Yes.
Msomi na mwenye pia msomi pia na mwenye umri plus ni mwajiriwa na ni mkazi wa hapa Dar es Salaam mjini.
na mwenye umri wa miaka Okay.
Dhumuni la barua hili kukujulisha kuwa nimeridhishwa na tabia yako pamoja na mwenendo wako, hivyo naomba utambue kuwa nakupenda.
Yes.
Nahitaji kufanya ndoa ili ndoa ili tuwe mke na mume.
kufunga Yes.
Na tujenge familia hivyo bora iliyo bora yenye maadili na misingi mizuri ya dini.
Yes.
Nipo tayari kulipa mahari yoyote ili mradi tu nisikukose Barbara wangu, na kuahidi kukuheshimu, kukutunza, kukujali nyakati zote utakazokuwa na mimi, iwe shida, raha, magonjwa au afya.
Yes. Yes.
Pia ni dhiki na faraja, nitakuwa pembeni mwako kama mhimili pekee wa matumaini katika maisha yako.
Yeah.
Na ni matumaini yangu kuwa ombi langu litakubaliwa na kupewa majibu haraka ili niweze
kuanza mipango
ya harusi. Ni mimi wako Jimmy Kindoki.
Shemeji, peleka barua.
Jamani, naona hamjaiona vizuri kama mshenga nimeweka. Naomba basha. Naomba basha nikunje. Naikunja taratibu. Naikunja taratibu. Naweka na miwani kama ilivyoahidiwa. Miwani sio miwani tumeweka mingi mingi, yani miwani ni mingi Kwa hiyo mababu, mabibi na vitambaa na vitu vyote tumeweka huko.
sana. Kabisa.
Tunakunja vizuri jamani, inajua itafika.
Salama.
Na matumaini yangu itafika.
Shemeji ifikishe bwana. Shemeji ifikishe bwana.
Barua inatakiwa ifike kwa baba.
Shemeji inatakiwa ifike kwa muhusika kabisa.
Ana sasa imeshachanika.
Huyu nani?
Bwana mtoa huyo. Kwa hiyo Naona mshenga amekimbia, lakini niseme barua, yes, barua ndo kama hiyo imesomwa, wote mmeiona.
Bwana kimbia shemeji.
Na kwenda kuoa sitishii. Sina utani kwenye masuala ya ndoa. Mimi naheshimu sana masuala ya ndoa. Kwa hiyo nakwenda kuoa. Napokuja uwanjani nikiona Karinyo yupo katika kikosi, basi siku zote huwa anakuja na gamepad, kwa sababu kwa wanaocheza PlayStation wanaelewa umuhimu wake, umenielewa? Kama ulinichunguza pale uwanjani nilikuwa naichezea sana, umenielewa? Nikigonga triangle unaona Karinyo anajaribu kupiga piga chenga, nikiweka box unajua mashine, umenielewa? Kwa hiyo ndio kilichotokea hapo. Kwa hiyo Yanga hii ni ya PlayStation. Sisi tutakuwa tunakuja na gamepad tu, kazi yetu tunaichezesha vile ambavyo tunataka sisi. Tumeenjoy mpira, umenielewa? Na hii Yanga itaendelea kuwafundisha watu wote ambao hawajui mpira, tutaendelea kuwafundisha. Lakini kingine nikwambie, siri kubwa ilikuwepo katika hii gamepad, kuna button nikibonyeza, Morrison hata acheze na miguu, acheze na mikono, afanye kitu. Yaani yule Morrison mwache arukeruke, kuna button iko hapa, nikibonyeza achezi mpira mpaka niote mvi. Hachezi mpira katika Tanzania hii nakwambia. Si umemwona jana, si umemwona mechi iliyopita, hatocheza mpira kwa sababu password iko hapa. Aende akamuombe msamaha mzee Mpili, amtafute mzee Mpili amuombe msamaha kwa kitendo alichokifanya. Yanga haikimbiwi hata siku hii moja. Waulize wote walioikimbia Yanga kiliwakuta nini? Yanga haikimbiwi. Sasa ile ndo laana, na bado na bado.